Upande wa Gospel Story of the Day nilikuambia kuhusiana na ile ripoti ya au habari kuhusiana na yule Padre Francis Kangwa ambaye alipoteza maisha. Ukipita kwenye channel yangu ya YouTube ya Manyanya Zakaria nilipost mapema sana kuhusiana na kifo cha padri huyu ambaye alikuwa ni paroko, namzungumzia Padri Francis Kangwa ambaye alipoteza maisha na kifo chake kilikuwa kina utata sana. Nilikwambia kwamba tusubiri jeshi la polisi lithibitishe kwamba hicho kifo chake ni cha mfumo gani. Sasa ni kwamba kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za kiuchunguzi wamesema wanaendelea kuchunguza kwa kina kifo cha Padri Francis Kangwa mwenye umri wa miaka 49, raia wa Zambia, aliyekuwa paroko wa parokia Mbezi Mshikamano iliyopo wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, aliyekutwa amefariki ndani ya tenki kubwa la maji lililoko nyuma ya nyumba ya makazi ya mapadri iliyopo mtaa wa Sokoine katika jengo la Ottoman, Dar es Salaam. Padri huyo alifika katika kanisa la St. Joseph lililopo mtaa wa Sokoine Aprili 12 mwaka 2022 kwa ajili ya ibada maalum, na mara baada ya ibada alielekea kwenye makazi ya mapadri kujipumzisha, lakini hakuonekana mpaka Aprili 15 mwaka huu alipokutwa amefariki dunia eneo hilo. Uchunguzi wa awali kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za kiuchunguzi unaonyesha dalili kwamba padri huyo anaweza kuwa amejiua. Hata hivyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na uchunguzi wa kina kubaini sababu halisi iliyopelekea kifo cha padri huyo. Imetokea Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu amini padri ambaye alikuwa ni paroko wa parokia Mbezi Mshikamano iliyopo wilaya Ubungo, namzungumzia Francis Kangwa, raia wa Zambia ambaye alikutwa amefariki dunia akiwa ndani ya tanki la maji. Sasa juza ameua, amejidumbukiza, yani unajua, au alijinywesha maji mwenyewe. Unajua kuna stories zingine very sad, lakini unaweza ukajiuliza kifo chake kilikuwa kuwaje. But the way bana, tuiachie mamlaka ilisema, ingawa kwa mujibu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba huenda alijiua. That's habari ambayo ilitoka kwamba huenda ifaje amejiteketeza mwenyewe. Huenda mwenyewe ndo akaamua ajikatilie mbali. Sasa hataki kujua sana, kikubwa zaidi tusubirie uchunguzi utakapokamilika. Lakini ndio hiyo ni habari ambayo basi inatokea pale Dar es Salaam kuhusu padre ambaye alipoteza maisha, ambaye kuta mwili wake basi ukiwa ndani ya tanki la maji.